Utulivu ambao mko nao na heshima ambao mko nao, nikaona hapana, tuanze na hapa. Itakuwa shedi ya kisasa, hata katikati ndani tutakuwa na kaduka. So ni nyinyi kujipanga, muone kale kaduka mtatumia namna gani. Itakuwa tu kama hii, itakuwa ya kisasa kabisa. Na tukaanza hivyo tukaona iko mzuri, tutaendelea kwa sehemu zile zingine. Ndio nisema nianze na hapa, ndio baadaye tuende kwa sehemu zingine, kwa sababu mnasumbuka sana. Mvua ikinyesha mnasumbuka, mnashindwa, mnaweka wapi, mtakaa wapi, mnanyeshewa. Na katika kazi yenyu mnafanya, hii ni kazi muhimu sana kwa sisi. Kama hakuna bodaboda, sijui tungefanya nini. Na imagine na hii poverty ambayo tuko nayo sasa hivi. Watu wangefika Ireji kweli? Watu wangefika sehemu nyingine mbali wafanye shughuli zingine. Sisi itakuwa ngumu. So nyinyi na mnataka tu huyo wakati wanakuja, chairman unamuonyesha, naona hapa ni mahali pazuri. Hii shamba ni ya serikali. Na nyinyi ni watu kama wa serikali kwa sababu mnapeana huduma kwa wananchi. Kwa hivyo sisi hatusemi tumechukua shamba ya serikali, hapana. Tunataka tuweke hapa kitu ambacho kitasaidia sisi na wananchi wale wengine.
Watu wa bodaboda tunataka kuhimiza kwamba tunatamani kufuata sheria, lakini unapata kwamba some of these sheria zinatushinda na ile nguvu. Kitu ya kwanza, kitu kama driving licenses. Unapata kwamba mtu wa bodaboda maybe kwa njia wanataka license. Unajua mtu akija kwa bodaboda hana ile crew kabisa kuendesha barabara, anajua tu keep right or keep left. Lakini kupelekwa kwa shule kama watu wa bodaboda, maybe driving school, tutakuwa tumejua ile mambo kabisa watu wa bodaboda inahitaji kama driving school licenses, reflectors, ile education. Watu wa bodaboda wakipata education itakuwa vizuri kabisa.
Sisi kama serikali ya kaunti nitahimiza nazungumza na kupitia governor tuone kutasaidia namna gani mambo ya driving. Na tena katika national government we also need to talk to the MP wetu. Kuna CDF ambao wanaweza kusaidia training. So hatuwezi kuwasukuma, tunajua shida zao. Kuna wasukuma nje watoke katika mahali wanapata chakula yao. Na sasa kunataka waende wapi? Serikali lazima ichukue majukumu ya kusaidia bodaboda, si kuwafukuza barabarani. Wawe watu ambao watafanya wafuata sheria, na sheria hizo kufuata lazima wasaidiwe. Hawezi kufuata sheria, huwezi kununua hizi license au nini, kwenda kwa training bila pesa, huwezi kununua helmet bila pesa. Na kunajua ni poverty ambao wako nayo, na serikali inajua, na sisi wote kunajua. Mimi nitaendelea kuangazia mambo ya bodaboda katika bunge mahali ambapo mimi nawakilisha West Sabatia.
Sasa ugeni takara ya
Eh?